Ula ula msamba mbelenya, miaka mingi hatujafilimba ulembe, afile munu asigale munu. Eh bwana popote unapokuwa fahamu kwamba hii ni Mshazari TV, inaitwa mtoto wa Uswazi Eliazari mwana Mshazari, mchizo wa kutima na kupoteza. Tupo katika maeneo fulani hivi ya Mwananyamala, lakini hivi leo nazungumzia kitu kingine tofauti, falsafani. Unajaribu kuelewa kitu gani na neno falsafa? Falsafa ni elimu duni ambayo unaipata wewe baada ya kuweza kutafakari na kujua vitu tofauti tofauti ambavyo vinakuzunguka wewe katika dunia hii ya sasa hivi ya karne 21. Sasa ningependa niongee nawe kitu kimoja katika mwezi huu wa 10 ulioanza 2023, wewe kama kijana, wewe kama mdau, wewe kama msichana mrembo ambaye malengo yako hajafanikiwa, lakini unafikiria nini kuhusiana na kama malengo yako hajafanikiwa? Umejaribu kujitafakari? Anyway, ningependa niongee na wewe, lakini kumi kama kumi, tukizungumzia kumi kama kumi katika mazingira ya kila siku ni kitu ambacho kipo hata katika vitabu vitakatifu. Katika Biblia kumi inazungumziwa kwenye Torati. Mwenyezi Mungu alishusha zile amri 10 akamkabidhi Musa katika mlima Sinai, lakini mwisho siku akazitendea haki kwa kumgea yeye, kwa kumpa ile aweze kufanyia nini, kuhakikisha kwamba binadamu wanazipata. Vipi kuhusiana na maisha ya kawaida ya sasa hivi? Kumi, jezi namba 10 kwa mchezaji yeyote yote katika mpira wa miguu, 10 inamaanisha ni mchezaji mkali. Kwa mpaka sasa hivi mwezi huu wa 10 tunaufanyia haki kiasi gani? Tunatii amri 10 za Mwenyezi Mungu ama tunaangalia tafsiri nyingine ya mpira wa miguu kwamba namba 10 inakuwa ni jezi gani? Anyway, tuongee kitu kimoja. Katika maisha ya sasa hivi kuna falsafa tatu ambazo tunazisahau sisi kama vijana. Unapotoka mkoani kuja kuhasu, kuja kutafuta maisha mjini, unatakiwa uangalie kitu kimoja, kwamba uende na misingi, malengo yako yanakuwaje. Kuna misingi mitatu kwa kijana yeyote ambaye anakuja kutafuta maisha mjini. Cha kwanza, unatakiwa ujitambue. Cha pili, unatakiwa wewe uwe mvumilivu. Alafu falsafa ya tatu au msingi wa tatu, unatakiwa uwe mvumilivu. Sasa katika uvumilivu na kuendelea kupambana, unatakiwa ukumbuke kitu kimoja kwamba utafute watu ambao unaelewana nao, ndio kujitambua huko. Uwe sehemu sahihi katika sehemu husika, ujue namna ya kutafuta marafiki, upambane namna kadri unaweza kuweza kuepukana na starehe ambazo hazina msingi. Lakini pia kama kijana unatakiwa uwe mvumilivu katika kile unachokifanya. Kila kijana anatakiwa unapopambana leo unapata mshahara shilingi 10,000, unataka usikate tamaa. Na pia unaangalia chakula unachokula, unakoishi, inakuwa ni fresh sana. Alafu tatu, unatakiwa wewe uwe mpambanaji wa kila kukicha bila kukata tamaa. Unatakiwa ufanye kitu gani? Unatakiwa uendelee kupambana kila kukicha. Ukipata chochote fanya. Kuna watu hawakai tu. Kuna watu wanapambana. Unaambiwa kwamba wewe unavuna ulichokipanda. Wewe ulichokipanda kitu gani? Ukikaa tu huwezi kupata chochote. Kwa misingi hiyo unatakiwa wewe ukae ndani ya falsafani upate kuelewa. Ninaanza mazungumzo haya katika mwezi huu wa 10 nikikuzungumzia wewe ambao unanitazama sasa hivi. Unatakiwa ufanye kitu gani? Jielewe, jitambue, pambana katika kila sekta unayoweza kuifanya ili kinapofika katika mwezi wa 12 tuwe tumeshafanikisha jambo letu. Au sio bwana? Kikubwa mimi nikushauri, unatakiwa wewe uwe mwelewa, uangalie upambanaji wako uko katika staili gani. Haijalishi utatusua ukiwa sehemu gani. Upambanaji wako ndio nguvu yako. Na siku zote wanakuambia kwamba kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake. Kwa hiyo jitahidi sana uangalie utaratibu wako wa kuweza kupambana, utengeneze maisha ya kila siku. Kesho nakuja kuongea na vijana, lakini kwa leo hii siku saa zinakwambiaje? Siku zote unapopambana wewe, yani hauchi unakucha. Ukipambana leo unatusua kesho. Yani ukipambana sasa hivi lazima upate malengo ya kwako. Nikushauri kitu kimoja tena. Ondoka hapo ulipo, uende katika mtandao, tafuta Mshazari TV, subscribe kwenye YouTube tupate kwenda sawa. Kuna kimya kikubwa kilitawala hapa katikati, lakini kwa sasa hivi tumekuja kukizibua. Kwa hiyo cha msingi cha kufanya wewe ni kuendelea kukaa hapo hapo, subscribe, ufuatilie, tupate kuelewa kile kinachokuwa kinaendelea, au sio bwana? Bwana mimi ndo kama nimemaliza hivi, au sio? Hakikisha bwana unadeberesha kila kitu, au sio bwana? Tuko pamoja. Hii ni Falsafani, au sio? Pamoja sana.